Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika mikate ya maji ya pilipili boga ya nyama mitamu sana na kwa njia rahisi. Yaani mikate haya ya pilipili boga ya nyama ni mitamu, mitamu sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano kikombe 1.5, kitunguu cha maji kikubwa ambacho kimekatwa slice nyembamba, limau nusu ama pia unaweza kutumia ndimu, pilipili boga za rangi tofauti, na pia utahitaji nyama kusaga. Nimetumia nyama kusaga ya ng'ombe ama unaweza kutumia nyama kusaga yoyote ambayo utakaopendelea. Na pia utahitaji maji ambayo tutatumia kutengeneza chapati zetu za maji. Na hapa niko na spices tofauti. Utahitaji beef masala kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, manjano kijiko nusu kidogo, Royco kijiko kimoja chakula, currypowder kijiko kimoja kidogo, na mwisho kabisa utahitaji kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula. Kwanza kabisa tutaanza kutengeneza chapati zetu za maji. Katika bakuli lako lenye unga utaanza kuweka pilipili boga za rangi tofauti na utafuatilia na kuweka kitunguu cha maji kiasi, na utanyunyiza na chumvi kiasi na utachanganya vizuri. Unaweza kuongeza yai moja ikiwa utatumia pan ama chuma ambayo itashika chini, ila sio lazima ikiwa pan yako haishiki chini. Na mwisho kabisa utaweka maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi. Mchanganyiko wako wa unga unatakikana uwe mwepesi kama hivi, na sasa ni wakati wa kuchoma chapati zetu za maji. Utachukua chuma chako ama pani yako kama hii na utaipaka mafuta na wacha chuma chako kipate moto. Pani yako ama chuma yako kikishapata moto, kwa kutumia kijiko kama hiki ama pia unaweza kutumia upawa, utaweka kijiko kimoja katika pani yako kama unavyoona katika video. Alafu utazungusha pani yako kama unavyoona katika video ili mkate upate kuenea vizuri katika pan. Ukishaona chapati yako ama mkate wako umekauka juu kama hivi, kisha utapaka mafuta juu katika chapati yako na kisha utapenduza upande wa pili. Utawacha mkate wako ama chapati yako ya maji ipikike kwa moto mdogo mpaka ipate rangi nzuri ya golden brown kama hii, na chapati yako iko tayari, na utaendelea na zingine hivi hivi mpaka umalize mchanganyiko wote wa unga. Na sasa tutafanya maandalizi yetu ya kupika nyama yetu ya kusaga. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kibadilike rangi. Ukishaanza kuona kitunguu chako cha maji kinaanza kubadilika rangi kama hivi, kisha utaweka kijiko kimoja chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, na utafuatilia na kuweka nyama yako ya kusaga na utachanganya vizuri.
Ukishamaliza kuchanganya nyama yako ya kusaga, utaifunika nyama yako ya kusaga ipikike takribani dakika 3 mpaka 5 mpaka nyama yako iwe kavu. Ukishaona nyama yako ya kusaga imebadilika rangi na kuwa kavu kama hivi, kisha utaweka spices ambazo tumezitaja hapo mwanzoni. Unaweza kuongeza spices ama unaweza kupunguza, ni wewe mwenyewe. Na utaweka na nyanya 3, yani tomato ambazo zimesagwa, na utakoroga vizuri. Fuatilia na kuweka tomato ya mkebe vijiko 2 vya kula mpaka 3, ijapokuwa sikuwaonesha haya mahitaji mawili. Na utachanganya nyama yako ya kusaga na utawacha nyama yako ya kusaga ipikike kwa moto mdogo mdogo. Mwisho kabisa nitakamulia maji ya limau, ama pia unaweza kutumia maji ya ndimu ili kuongeza ladha nzuri katika mchuzi wako, na utawacha nyama yako ya kusaga iendelee kupikika mpaka iive vizuri. Na mchuzi wetu wa nyama ya kusaga uko tayari kama unavyoona katika video. Ukishafika hatua hapa, unaweza kuacha nyama yako ya kusaga ikawa kavu ama ikabakia na mchuzi kama hivi, ni wewe mwenyewe. Lakini kwangu mimi sitawacha nyama yangu ya kusaga iwe kavu, na mchuzi wangu wa nyama wa kusaga uko tayari na nitatoa katika moto niweke kando. Na sasa ni wakati wa kufunga mikate yetu ya maji ya nyama. Utachukua mkate mmoja baada ya mwingine na utaweka nyama kiasi, alafu utafunga chapati yako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua, na utaendelea na zingine hivi hivi mpaka umalize chapati zote za maji. Na chapati zetu za maji za pilipili boga za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video. Nitakata chapati moja ili mupate kuona jinsi ilivyo ndani. Yaani chapati hizi ni tamu, ni tamu sana ajabu. Na enjoy chapati zako za maji za pilipili boga za nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine za kutengeneza chapati, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.